Sauti yako. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakosea kila wakati, ninakukosea kila wakati, naomba nisamehe asubuhi ya leo, naomba nisamehe. Ee Yesu, sitachoka kuomba msamaha. Nimefanya mengi machukizo kwako, naomba nisamehe, naomba nitakase. Damu ya mwanao iliyomwagika pale Kalvari, leo nitakase, leo nisafishe, leo ikanioshe. Bwana Yesu, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uniandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Ee Yesu, unikubali machoni pako leo. Ninaomba leo katika ibada hii ya ukombozi nikakuone, nikutane na wewe, nikuone leo uso kwa uso, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu, ninaomba nikuone. Ee Yesu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya uchumba wangu, kwa ajili ya ujauzito wangu, ninaomba nikuone. Ee Yesu, ninakuita leo kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya familia yetu, ninaomba leo nikuone. Bwana Yesu, niko tayari kwa ajili yako. Nipe roho ya kubadilika, nipe moyo wa nyama ya kubondeka na kusikia na kutii yaliyo mapenzi yako. Unisaidie nisije nikarudi nyuma. Ninayokiri leo kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, yasije kaniondoka, yasije kaniacha. Unikumbushe kupitia Roho wako Mtakatifu, nirudie rudie kama vile mtoto. Bwana Yesu, niko tayari. Inua mkono wako juu kila mmoja. Tawala Yesu katika ibada hii. Ukasema wiki uliopita kwamba unaendeleza ukombozi wako. Kuna wana ambao wanakaa na machozi, shida ya afya, wengine usiku hawalali. Leo umewakemea na leo wamepokea sauti yako. Leo ni masaa ukutane na wao, ni masaa ukutane na wao. Maroho ambayo inawatesa, maroho inayowatesa leo yakang'olewe in the mighty name of Jesus. Maroho iliyozuia baraka zao, maroho iliyokamata nyota zao, maroho inayowawinda na roho ya talaka kwao, hiyo roho ikamatwe leo. Wacha mbingu ikafunguke. Peana macho ya kiroho kwa ajili ya mtu kufunguliwa. Tazama siri ya mtu leo, wasiondoke hapa hata mmoja wao pasipo kukuona leo. Roho wa Mungu, nafasi hii ni yako, ukawahudumia wanao. Roho Mrefu inakutatiza. Uko na ujauzito lakini inakutatiza kana kwamba inataka kutoka. Hautapoteza ujauzito. Amini Mungu leo. Baba anasema hutapoteza ujauzito wako. Ni mtoto wako wa pili, wa kwanza alipotea. Kuna mama ni mjamzito lakini inakutatiza, mara inamwagika. Baba anasema utazaa huyu mtoto, mtoto msichana utamzaa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mama unafanya biashara imerudi chini kiwango ambacho kinakutatiza, lakini hujakuwa mwaminifu mbele za Baba. Mungu anasema ameachilia kibali leo kwa sababu umemrudia, amerejesha hicho kibali. Uwe mwaminifu kwa kile ambacho umepokea leo, usije ukamsahau Baba. Kila mmoja inua mkono wako mmoja juu. Kuna mtu unaota ndoto mbaya, unaota mapepo yanakukimbiza, wakati mwingine maroho yanakuvamia, unapigana nao, wanyama wakali, mpaka unashtukia umeshtuka katikati ya ndoto. Haujamaliza ndoto, unastuka. Maroho na mapepo za kimila zinakufuata. Maisha yako haina mwelekeo, unapanga mambo yapangiki. Ukiweka ukisema utafanya hili, ikifika masaa ukipata pesa inapotea. Hiyo roho inakuachilia leo. Uwe mwaminifu mbele za Baba. Kuna mama uko na hasira nyingi, hasira uko nayo, hasira nyingi, hata jambo ndogo inawe inakukwaza, limesababisha unaona watu wanakuchukia. Hakuna anayekuchukia. Baba anasema toa hiyo roho, hiyo roho ndogo na hasira. Hata jambo ndogo unachukulia ni mambo makubwa. Hiyo roho inakuachilia leo. Mrudi Baba, muombe kuondolee hiyo roho ya hasira. Haujakataliwa, ni una roho ndogo, ndio posa unaona kila mmoja anakuchukia, unaona una kibali. Baba, arudishe kibali leo. Baba, muondolee roho ya hasira. Kuna mama huwa unaongea sana, unaongea sana ukikasirika na mumeo, unaongea mpaka baadaye unakuja unatubu, unamlipukia, unamrapia mumeo mpaka unasema jamani, nimekosea, na umeokoka. Tena wewe ni mtendakazi. Tena Mungu anambia ni mtendakazi. Wewe ukikasirika, wewe unaongea, unaongea mpaka unajisahau, unaongea, unaongea mpaka baadaye unatubu, unasema mimi nimemkosea Mungu. Mungu anasema badilisha hiyo tabia, maana usipoibadilisha alikukanya Mungu na hukuiacha. Anasema wacha hiyo tabia, maana nimezuia baraka zako. Kuna kitu ambacho unatamani Mungu akutendee, umekiombea, imezuiliwa kwa sababu ya maumbile ambayo umekataa kuyaacha. Una uwezo kuiacha hiyo roho. Mungu anasema uko na uwezo, maana umemuelewa Mungu kwa kiwango fulani, unamuelewa Mungu kwa kiwango fulani. Kuna sana wako na Mungu uko nayo, lakini kwa sababu ya hii ambayo umeacha, Musa alikataa kuacha roho ya hasira, akafa na hakufika Kanaani na wana wa Israeli kwa sababu alikataa kuacha tabia ya hasira. Hiyo roho uachane nayo, hiyo roho uachane nayo. Kila mmoja na mkono wake mmoja juu. Kuna mama wewe ukitembea mara nyingi wewe unaona blackout, unaona huwa giza mpaka wakati mwingine unastuka kuanguka. Wakati mwingine hata wewe unajikwaa mpaka wewe unaanguka. Wewe inakuvaa giza ghafla, inakuvaa na kizuizi kali mpaka kichwa inasunguka. Hiyo roho inakuachilia leo. Waliotajwa kama wapo wasonge hapa mbele tunapoanza katika maombi. Kuna mama ndoa yako kuna shida, lakini shida ni wewe. Bwanako anakuona unamdharau, anakuona hata umheshimu kama mumewe. Hata limesababisha anakutamkia maneno mabaya, lakini tatizo ni wewe. Mpe Mungu akupe unyenyekevu, akupe hekima jinsi ya kutunza ndoa yako na utabarikiwa. Inua mkono wako mmoja juu. Kuna mama wengi sana kuna shida za siku zenu za mama. Ikifika huo wakati wewe una shida, mara unaumia, una maumivu makali mpaka wewe unashangaa, unajuta. Ikifika masaa ya siku zako za mama, Hata wewe unawaza itakuwaje. Hiyo roho inakuachilia leo katika jina la Yesu hai. Inua mkono wako juu. Mmoja wapo aliyetajwa, njoo songa hapa mbele. Tunapoingia katika maombi. Ninaona mwanaume ambaye umejawa na madeni. Tangu mwaka uanze ni madeni yanakufuata. Madeni, na unafanya kazi, mshahara unapata, lakini madeni yamekufuata, maroho ya madeni yameandamana na maisha yako mpaka unashangaa, nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Unashangaa, nimekosea wapi mimi maisha yangu? Hata ukajaribu kulipa, mengine yanaongezeka. Hiyo roho yanakuachilia leo. Songa hapa. Ni wewe Yesu, tuko kwako. Tamalaki tena mara nyingine Yesu hapa. Ukombozi wako na ishuke. Wingu lako likashuka juu ya wanao. Kuna mama unaota na mapepo. Unaota kwamba unalala na mapepo. Mara nyingi wewe unaota unalala na mapepo. Songa hapa. Hiyo roho ikuachilie. Unaota unalala na mapepo. Na limesababisha ndoa yako haina amani, maana umeolewa katika ulimwengu wa kiroho. Umeolewa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo songa hapa. Hiyo roho ikuachilie. Usione aibu kwa ajili ya hii, maana itakuvunjia ndoa. Unalala na mapepo na hauwezi kaa na amani katika ndoa, maana hata mwenzako hauna haja naye. Hiyo roho ikuachilie leo. Kuna mtoto wa shule, kuna mtoto wa shule uliombwa kitabu na mwenzako, rafiki yako shuleni alikuomba kitabu na ukampa kitabu. Baada ya hapo, baada ya miezi, performance yako ikarudi chini, kisha ukaanza kuota ndoto mbaya, mara unaenda baharini. Ulikamatwa na mwenzako alikuwa akitumika, rafiki yako uliyokuwa naye alikuwa akitumika, akakamata akakamata kupitia kitabu chako, maana aliporudisha alifanyia ibada yao hicho kitabu, na ukaunganishwa na haya madhabahu. Leo hauwezi ukapita mitihani. Njoo hapa, Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Njoo, Mungu akutakase leo. Inua mkono wako miwili juu. Aliye na mahitaji unaweza songa hapa. Una mahitaji ili Mungu akutendee, songa huko, tujiunge na hawa watu. Baada ya kwanza ninaongea nao, unaweza ukasonga tu. Namaliza baada ya pili, watu washaanza kuingia, ingia tu. Mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, ewe Mungu wangu Bwana, naomba uniongoze. Mbele zako Bwana, ewe Mungu Macho, tulia mbele za Roho Mtakatifu. Holy Spirit, Baba watembelee. Umesema leo ni ukombozi kwao. Roho wa Mungu watembelee. Roho wa Mungu watembelee. Roho wa Mungu watembelee. Roho wa Mungu watembelee. Inua mkono wako juu, tulia mbele za Bwana. Anointing. Hiyo roho iliyokutesa imekuzunguka leo. Haya madhabahu yanabomolewa leo. Leo ni ukombozi leo kwako. Hivyo vita ambavyo uko navyo leo vinafika mwisho. Haya madhabahu ambayo yanakuhangaisha leo inafika mwisho. Hiyo roho iliyofuata familia yenu ilianza na baba mzazi, hiyo roho inakuachilia leo. Hiyo roho ya magonjwa isiyoisha inakuachilia leo. Inua mkono wako juu kila mmoja. Anointing. Kila roho ikamatwe. Baba, achilia moto kuanzia miguuni, kaa tayari kila mmoja. Kila roho ni magonjwa, ni uvimbe kwa kizazi. Kuna mama, kuna uvimbe kwa kizazi, inakamatwa, inang'olewa. Upasuaji inafanyika leo, kuna operation inafanyika ya ulimwengu wa kiroho. Uvimbe wa kimapepo leo inakuachilia. Inua mkono wako juu, funga macho. Anointing. Holy Ghost power. Msako wako waanze Yesu katika maisha yao. Huyo mama ambaye unapoteza watoto, ukipata ujauzito unapoteza, hiyo roho inakamatwa leo, hiyo roho inakamatwa leo. Msako wa damu ya Yesu ndiyo yao. Kaa tayari kila moja. Anointing. Touch. Ugusao. Ninaona mama ambaye ndoa yako ilipotea, mzee alienda ghafla pasipo kujua. Hiyo roho inakuachilia leo. Roho iliyosababisha mzee akatoroka, hiyo roho inakuachilia leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kaa tayari leo. Hiyo roho inakuachilia. Mumeo anarudi leo. Mumeo anarudi leo. Roho ya vita katika ndoa inakuachilia leo katika jina la Yesu aliye hai. Shetani una masikio, uachilia maisha yao. Kuna roho ya kufilisika, roho ya madeni leo inakuachilia katika jina la Yesu aliye hai. Ingia katika vita vya kiroho, kataa hiyo roho leo. Roho ya madeni, roho ya masikini, roho ya talaka, yai kilio chako leo. Kemea, kemea, kemea. Shetani hauna mamlaka leo. Ninabomoa kila madhabahu, ninabomoa kila utawala wako, ninabomoa kila madhabahu yako, ninaporomoka madhabahu yako leo, ninaibomoa kwa ajili ya ndoa yao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya afya yao, kwa ajili ya kazi ya mikono yao. Ulichokamata wewe ninakupokonya leo, ninaivunja leo. Yeah, get out! In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako hapa. Kila roho ikamatwe. Ninaachilia moto kwenye madhabahu haya. Kila roho ikateketee. Kila roho ikateketee. In the mighty name of Jesus. Kila roho ikateketee. Kila roho ikateketee. Roho ya baridi. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Naachilia moto. Roho ya baharini. Fire! Roho ya baharini. Moto kuachilia. Moto kuachilia. Tuma moto. Ukao. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Ukao. Fire! Hiyo hiyo. Baharini. Hiyo hiyo. Fire! Tuma moto. Ikamatwe. Baharini. Imebomolewa. Moto. Msakao. Ukao.
Roho haraka, roho ya talaka tunaibomoa leo, tunaibomoa leo. Roho ya talaka, roho ya talaka, wachilia moto ile roho ya talaka, fire ikamatwe, bomoa, tuma moto, bomoa talaka, talaka, bomoa, fire, fire, katika pokea nyumba yako leo. Hakuna roho ya talaka kwako, hakuna roho ya talaka kwako. I bless you and I set you free. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba, hata nikiamini mtu aseme amen. Wachilia mtoto wa shule. Nimeingia mpaka huko baharini, ninawakisha moto huko baharini leo, ninawakisha moto huko baharini leo, moto yawaka huko, wachilia moto ukao, fire, ukao, fire, ndio yao, fire, baharini, fire, fire, katika I set you free. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba, hata nikiamini mtu aseme amen. Kila madhabahu leo imeporomoka, kila madhabahu leo imeporomoka. Utawala wao leo tumeiporomosha. Nimepasua madhabahu yao leo. Ufalme wao umegawanyika. Madhabahu yao imeporomoka leo, imeporomoka leo, imeporomoka leo, inabomolewa leo. Madhabahu, magonjwa, umasikini, fire, ndoto mbaya, fire, visibaraka, fire, katika leo ni uharibifu kwao, leo ni uharibifu kwao, leo ni uharibifu kwao. Toa nje walichokulisha kwa ndoto, toa nje in the mighty name of Jesus. Yakamatwe haya madhabahu, yakamatwe, yakamatwe leo, yakamatwe. Nyosha mikono uka kwenye haya madhabahu, msakao, wachilia moto, msakao, ukao, msakao, ukao, msakao, moto, ukao, ukao, katika I set you free by the blood of Jesus. Damu ya Yesu imekuweka uhuru leo. I set you free. I set you free. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba, hata nikiamini mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Pata nafasi uketi. Muda najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Baba na Yesu, makofi mazuri.